Ndio maeneo wanaoishi jamii ya Wamakonde ambao waliletwa na mkoloni.
Dede nakulela Dede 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 nakulela Dede anyoke auke kumuto dede dede dede
Wenyeji ambao wametupokea katika hii kusini ya pwani mwa Kenya.
Serikali ya Kenya ikiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
dede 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 nakulela Dede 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 nakulela
Karibu mtazamaji wa Global TV +254 Mombasa, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers. Mimi naitwa Elizabeth Kilonzo na leo niko katika kijiji cha Bambini, maeneo ya Ukunda, pwani ya Kenya.
Dede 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 nakulela.
Haya ndio maeneo wanaoishi Wamakonde wa hapa Kenya ambao waliletwa na mkoloni kutoka nchi ya Msumbiji kuja kufanya kazi katika kiwanda cha mkonge. Mtazamaji wa Global TV, haya ndio maeneo wanaoishi jamii ya Wamakonde, na nimebahatika kukutana na baadhi yao ambao wataenda kutuelezea mila na desturi zao na pia kuwafahamu zaidi mambo ambayo hatuyajui. Shikamoo mzee.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ernest Lukuni Chala.
Sasa tunafahamu kwamba mmetokea ile nchi ya Msumbiji.
Ndio.
Labda unaweza kuwa na kumbukumbu ukanielezea kile kijiji ambacho rasmi mmetokea.
Kumbukumbu wazazi wetu ama mababu zetu walikuwa wanatuambia Msumbiji kule wametokea sehemu moja inaitwa Mueda, ambapo ni kaskazini mwa Msumbiji.
Na kama tunavyojua mliletwa huku kwa ajili ya kiwanda cha mkonge na baadaye kile kiwanda kikafungwa.
Yeah.
Je, ni sababu gani ambazo zimewafanya muendelee kuishi hapa pwani ya Kenya licha ya kurudi mji wa taifa la Msumbiji?
Sababu ambazo zilitufanya kwa sababu unajua kama sisi ni vizaliwa vya hapa, wazazi ndo walitokea huko Msumbiji wakafika hapa Kenya. Wengine walikuja Ramisi, wakati huo ikiitwa Ramisi Sugar Company Limited, wakakomea hapo. Wengine wakatoka wakaelekea sehemu za Vipingo, wengine wakahamia Mwatate. Baada ya kufungwa viwanda vya mkonge, baadhi ya wazee waliamua kurudi kusini mwa pwani, ambapo huku ndiko kulikuwa na wengi zaidi ambao walikuwa wamebakia, wacha mbali wale ambao walikuwa wameenda huko, ambapo wengine walikuwa wakifanya kazi Ramisi, wengine ambao walikuwa wakilima sehemu za Mangwei.
Oh. Na kabla hamjapata hizi uraia rasmi wa kuishi hapa nchini Kenya, kulikuwa na changamoto mlikuwa mnazipitia hapo nyuma.
Ndio
Je, unaweza ukatuelezea baadhi ya hizo changamoto na jinsi gani mmesaidika baada ya kupata uraia wa Kenya?
changamoto tulizopitia, tulipitia changamoto nyingi sana, kwa sababu kupitia serikali ya kwanza ya Kenyatta kidogo kulikuwa kuna unafuu, tulikuwa tunatambulikana kidogo kama wageni, lakini tulipofikia serikali ya awamu ya pili ilikuwa serikali kwa sisi tulikuwa tunaita serikali dhalimu, kwa sababu ni serikali ambayo ilituhangaisha sana. Mara nyingi tulikuwa tunakamatwa, tunashikwa, tunaenda kutiwa ndani, tunashtakiwa kwa makosa kwamba tuko nchini bila vibali. Na hapo hapo tulikuwa tunaishi na matatizo. Maana hata kazi tulikuwa tufanyi kwa uangalifu zaidi, tulikuwa tunafanya kazi kwa shida. Wakati mwingine tunalala msituni, tukikimbia polisi ili wasitukamate kuweza kututia ndani. Hiyo ndio changamoto ambayo tulikuwa tukipata wakati huo. Ndio.
Na je, baada ya kupata uraia wa Kenya sasa hivi mambo yanaendaje?
Baada ya kupata uraia Kenya, tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia serikali ya Kenya, ambapo kwa Rais Muigai Uhuru Kenyatta, kwa kweli tumesaidika, tumesaidika kidogo. Naweza kusema tumesaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu sasa hii hapa wakati ule mwanzo tulikuwa tuna changamoto kubwa, maanake hata unapokuwa na simu yako inabidi mfate mtu ambaye ana kitambulisho cha Kenya kwamba akusajilie ile line uweze kuitumia, maanake wewe mwenyewe huna kitambulisho. Unaona mambo ya mikopo tulikuwa hatupati, alafu pia watoto wetu wanasoma, lakini wakati mwingine unajua mtu unaweza kuwa huna pesa, ile inaitwa basari mtu haupati. Sasa changamoto nyingi ambazo zimetukuta Unaona? Lakini kwa hivi sasa tunashukuru hayo mambo hayapo tena. Sasa tunaweza kusaidika kama raia wa Kenya.
Oh. Sasa kwa upande wa elimu, labda kunao vijana wenu labda wameajiriwa kazi serikalini?
Tunashukuru hilo lipo kwa sababu wakati tunapigania tupata uraia wa Kenya, Rais Muigai Kenyatta aliweza kutualika katika ikulu ya Nairobi. Kweli tukaweza kufika kule, na tulipofika alitukaribisha vizuri sana, na tulipofika hapo la kwanza alisema kwamba nawakaribisha, karibuni. Na hivi sasa mlipo hapa jisikieni sasa nyinyi ni wa Kenya, msiwe na wasiwasi wowote, nyinyi ni wa Kenya. Na kuanzia sasa mkirudi nyumbani tambueni kama wa Kenya, na mtakaporudi nyumbani nitahakikisha wakati mimi nitakapokuja pwani nihakikishe kwamba nyinyi tayari mmepata vitambulisho. Na hilo alilifanya, na alipokuja hapa kweli alifika na akatukabidhi vitambulisho kwa mkono wake kwamba sasa nyinyi ni raia wa Kenya sasa.
Mm.
Na kuhusu vijana wako vijana ambao walibahatika kusoma hivyo viko shida shida na wakafikia elimu ya kidato cha 4, na hivi sasa tunavyosema wameweza kuajiriwa na serikali, kwa sababu kuna vijana kama 6, watano wako polisi, mmoja yuko KDF ambao ni Army Force.
Mm. Na kuna zile mila zenu na tamaduni zenu. Je, ni mila gani ambazo ni muhimu sana na nyinyi mmekuwa mkizidumisha mara kwa mara?
Mila ambazo tunaweza kuzidumisha mara kwa mara ambazo hatujaziacha ni kwamba wakati mtu msichana ameolewa na ameweza kushika mimba ya kwanza, yule mtoto atakapozaliwa atakaa pale ndani miezi 3. Yule mama atakuwa hashiki lolote, apiki wala afanyi chochote, wala hawezi kutoka ndani wala kwenda kwenye kuni ama kwenda kulima mpaka wakati ule atakapokuwa anatoka kutolewa nje na mtoto wake. Na anapofikia wakati wa kuwa anatolewa, akina mama hujikusanya, wakajikusanya pamoja, kukapikwa chakula ambacho pale mwanzo walikuwa wakitumia mahindi yale ya kutwanga kuchanganya na maragwe, unaona kinapikwa pamoja mseto yani. Halafu kile chakula kinaandaliwa. Baada hapo akina mama huchukua mtoto wakamweka kwenye uteo, wakaanza kutoka nao wakiimba huku wakicheza na ule mtoto kutoka naye nje.
Na hiyo ngoma inaitwaje labda?
Hiyo ngoma inaitwa Sibadubadu.
Oh, ni ngoma ya kutoa mtoto nje.
Hiyo ngoma Sibadubadu ni ngoma ya kumtoa mtoto nje, mtoto wa kwanza katika family.
Mm.
Yeye anatolewa nje na kupitia hivyo na uteo.
Oh, okay. Na labda kuna mila zingine ambazo mnazimisha mpaka sasa?
Mila zipo kwa sasa ambazo tunadumisha, lakini hatuzidumishi kwa sana vile kulingana na vile pale mwanzo tulikuwa tukizidumisha kwa sana, kwa sababu inapofika kijana anapofika umri wa kuanzia miaka, wakati ule ni kuanzia miaka 7, 8, kuna ngoma inaitwa likumbi, yani wakati wa kutahiriwa mtoto wa kiume. Inapofika pale pia watu hujikusanya mahali pamoja vile vile, na kama kuna watoto 10 nao hukusanyika mahali pamoja, wakawekwa kwenye nyumba kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi wakati wa maandalizi ya kwenda kufanyiwa tohara hawafanyiwi nyumbani, wanafanyiwa msituni kama kilomita kama 2 hivi huko.
Mm.
Ikifika huko wanapangwa kwa foleni, anaanza mmoja. Wale mangariba ambao wanafanya ile kazi ndio wanaanza kutahiri mtoto mmoja baada ya hapo, na wanapomaliza kutahiri watoto hapo sasa, wale mangariba huondoka wakaenda zao, watoto wakabaki kule, wakajengewa kibanda kama hichi ambacho tulicho nacho. Unaona, kukatengenezwa kitanda cha miti vile vile ambacho watoto watalalia.
Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Alafu hapo
Mm.
ndio watoto wanaweza kukaa hapo. Pale mwanzo watu walikuwa wanakaa kiasi ya kuanzia mwaka mmoja mpaka miezi 6, kulingana na zamani watu walikuwa wasomi.
Mm.
Unaona bwana. Sasa wakati huo wa mwanzo wanaweza kuishi huko kama kiasi ya mwaka mmoja, watoto wakiishi huko wanafundishwa jinsi ya kuwa watoto, yani adabu kupita kwa wazazi, yani wasiwe wanatukana watu wazima, yani wawe wakiwaheshimu watu wazima, wakina mama, na pia katika lika lao pia wawe wakiheshimiana.
Oh. Mm. Okay, ni sawa. Na hizi mila mmekuwa mkizidumisha kivipi ili hali mko katika sehemu ya wageni ugenini na kuna makabila mengine, lakini ni kitu gani kimewafanya hizi mila zenu mzidi kuziendeleza, yani hazijapotea licha ya kuwa na makabila mengine mmechanganyikana nao?
Unajua sisi Wamakonde kama kawaida yetu, sisi Wamakonde tunazingatia mila.
Mm. Mhm.
Tunazingatia mila kwa sababu hata kama tulikuwa tumejichanganya, pamoja na kwamba changamoto ni kwamba ilikuwa itukutwa wakati ule tunafukuzwa fukuzwa, lakini tulikuwa bado mila zetu tulikuwa tukidumisha hivyo hivyo. Ikifikia wakati kama huo wa mtu kutairiwa, tulikuwa tunafanya mtu anaenda anatairiwa msituni, wanaishi mwaka mmoja hapo, kama bahari nilivyokueleza kwamba kule kama kutatokea aidha mtoto mmoja atafariki, unaona, mama hawezi kuambiwa nyumbani kama kule mtoto wako amefariki.
Mm. Mm. Mm.
Ile inabaki siri ya wanaume ambao wanakuwa kule. Hata vijana ambao wakitoka nyumbani wakienda kule wakirudi hawawezi kusema huko. Hata mzazi wake yule ambaye mtoto amefariki hawezi kuja kumwambia mama mtu kama mtoto wako amefariki.
Mm.
Lakini tu mama atatambua tu baada ya kumalizika kukaa kule msituni.
Mm.
Sasa wakati wanarudi nyumbani, wakati wanaporudi nyumbani ndipo hapo wale wazee wanachukua kinu kile cha kutwangia mahindi, ndio watakileta pale moja kwa moja mpaka kwa ule mzazi wa kike, watakiweka pale mlangoni.
Mm. Mm.
Sasa mzazi wa kike akisha kuona vile, yeye tayari anajua kwamba dalili kwamba oh, mimi kumbe mimi katika hili kundi la watoto wanaorudi mwanangu hapa hayupo, amepoteza uhai wake.
Oh. Sasa kuna sababu ambayo imewafanya muzidi kudumisha mila zenu isipotee, yani isipotee kwa mila zingine.
Hii kwa sababu sasa unajua sisi Waafrika kila mtu lazima awe na mila yake.
Mhm.
Na sisi tunasema hatuwezi kuacha mila kwa sababu mwacha mila ni mtumwa.
Kweli kabisa.
Ushaona bwana. Kwa hiyo sasa sisi mila yetu tunaiendeleza kama kawaida.
Mm. Mm.
Yeah.
Na sasa kuna dhana watu wanaisema kuhusiana Wamakonde wanakula watu, Wamakonde wanakula panya. Je, hii dhana ni ya ukweli?
Zana ya kula watu si kweli. Zana ya kula watu si kweli kwa sababu nikisema hivyo, pale zamani mababu zetu wakati ule wakiwa huko Msumbiji, wakati wanapoishi katika kijiji pale, pakipotea mmojawapo, yani kukitokea kifo kwa mtu, watoto wale walikuwa wanakusanywa, wanawekwa kwenye nyumba moja.
Mm. Mm. Mhm.
Kulingana ni zamani kifo kilikuwa ni kitu cha kutisha sana.
Mm.
Unaona bwana. Halafu sasa wanapofanya vile watoto kuweka pale ndani na wanatoka wazee, kwa sababu kuzika pia walikuwa wazike maeneo mbali, walikuwa wanazika kando kidogo ya pale kijijini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa walikuwa wanachimba shimo kama kawaida, kaburi.
Mhm. Mhm.
Likimalizika kaburi, wanamwandaa maiti kama kawaida, wanamweka kwenye kile kitanda cha kienyeji ambacho sisi tunapenda kitanda cha kusuka na minyaa.
Mm. Mm.
Akishawekwa pale, moja kwa moja anapelekwa mpaka kaburini pale, anatolewa na azikwa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini tu baada atakapozikwa ile maiti, watakapoanza kufukia na majembe ule mchanga kurudisha pale kwenye kaburi, walikuwa wanatumia mti kama huu, ule udongo wakiushindilia shindilia. Watafanya hivyo wakishindilia shindilia udongo mpaka ule udongo utaisha pale pale mahali patakuwa kabisa pako sawa na vile palikuwa pale mwanzo. Ushaona bwana?
Na je, wakati wakishashindilia vile pashakuwa nini pashakuwa sawa. Je, ni alama gani mlikuwa mnaweka pale kuonyesha kwa pale pamezikwa mtu?
Palikuwa panapandwa mti.
Oh.
Palikuwa panapandwa mti mbele ya kile kichwa cha ule marehemu ambako ameelekezewa. Ndio.
Mm. Na hii dhana ya kula panya nayo?
Hiyo zana kula panya si uongo.
Mm.
Zana kunya panya ni kweli. Sisi jamii yetu tunakula panya.
Mm.
Tunakula panya. Samaki mchanga tunakula.
Oh.
Hata wale panya buku pia ni mboga.
Eh. Eh.
Tunaitumia.
Oh. Na haina madhara yoyote labda?
Hamna madhara yote kwa sababu kama ingekuwa kuna madhara isingeendelezwa kutumia, lakini hakuna madhara yote. Hakuna madhara yote.
Mhm. Na je, katika ili kabila lenu la Makonde, je, kuna zile nani mikakati mmeweka labda Wamakonde wasioe kabila fulani ama wasiolewe na kabila fulani, kuna huo mpaka?
Zamani
Mhm.
ilikuwa wazazi wetu zamani ilikuwa ni hivyo. Alikuwa mama wa Kimakonde ama msichana wa Kimakonde ilikuwa si rahisi kumpata kuolewa na kabila nyingine. Hiyo ilikuwa haiwezekani kabisa. Lakini kulingana na hivi sasa tumekusanyika na jamii tofauti tofauti. Hivi sasa tunaoana. Tunaoana, Makonde anaolewa na Mgiriama, Makonde anaolewa na Mdigo, Makonde anaolewa na Mduruma, Makonde anaolewa na Mkamba, anaolewa na Mkisii.
Mm. Oh. Mm.
Kama kawaida tu watu wanaoana tu.
Kwa hiyo pale roho ambaye imependa.
Yule ambaye kama kawaida mtu ambaye yule atampenda basi watu wanaoana. Mimi nazungumza hapa tayari mtoto wangu ameolewa na Mdigo.
Oh.
Kuna utofauti gani kati ya Wamakonde wanaoishi hapa Kenya na wale wa Tanzania na pia wale wa kutoka Msumbiji?
Tofauti ya Makonde wa kutoka Msumbiji na ule Makonde wa Tanzania, tofauti yake ni tofauti mbili. Ya kutoka Msumbiji anachanja chale, mwanamke anaweka ndonya. Na wale wenzetu wa Tanzania wao hawachanji chale isipokuwa wanaweka ndonya. Alafu tofauti ya tatu, wale wenzetu katika asilimia 99 ni Waislamu. Na sisi ambao asili yetu kutoka Msumbiji asilimia 99 vile vile ni Wakristu ambao wengi ni madhehebu la Catholic.
Na je, hii kazi ya sanaa, je, ni tamaduni yenu ama mnaichukuliaje hii ya kuchonga?
Kazi ya sanaa kwa kweli ni utamaduni wetu. Sisi Wamakonde, kazi ya sanaa ni utamaduni wetu, kwa sababu sisi sanaa ni kitu ambacho kilianzwa na mababu zetu kutoka kitambo. Wakati huo wa nyuma walikuwa wakichonga vitu vya kuwekea wakina mama wa mafuta yale ya nyonyo, wanaweka kama kizibo, inawekwa kama kichwa cha mtu hivi. Ilitokea hapo na pia ili kuonyesha kwamba sisi sanaa ni kazi yetu. Hata ile kuna ngoma ile ambayo hucheza wazee wetu zamani, ile ngoma ya vinyago ambapo mtu huvaa max akacheza, ambayo ni imechongwa kwa design ya mti.
Mtazamaji wa Global TV, usisahau kuwa hili ni kabila la Wamakonde wanaoishi kusini pwani ya Kenya. Umesikia mila na desturi zao na pia umepata kufahamu changamoto wanazozipitia hapa Kenya. Nimekuwa wako Elizabeth Kilonzo, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV. Pia uzidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari.
Dede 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 nakulela e. Dede dede.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.